Muya maler. Loch Mtakatifu ono ma Daudi Paulo. Masai ni Profesa John Kibuli. Pako nyingi ratego sama kama Yesu. Ne wapenji wach sama kama in kodwa Yesu, erokamano. Jehova, tumeshukuru, tumesema ni asante. Sababu uko pamoja nasi. Jinsi tulikuomba Baba, umetufanya jinsi tulikuwa nataka. Baba, umechezea watumishi, umechezea watoto wako, umetuimbia Baba, tumesema ni asante. Saa kama hii Baba, tuko na wageni wameingia katikati yetu, ingia pamoja na hawa, tukae pamoja. Maneno ya magawanyiko ya kiroho ashindwe, magawanyiko ya maneno ashindwe. Kazi iko mbele yetu Baba, tumeweka katika mkononi mwako. Fanya jinsi wewe mwenyewe utaweza, kwa sababu wewe ndio Mungu wetu, na wewe ndio mpangilio yote. Nimeomba nikijua wewe ndio muombaji mwema. Tukikaa tukaa pamoja na wewe. Tumeomba kwa chini ya sini ya wetu Baba, kohani yako katikati yetu Baba. Karani pia tuko naye katikati yetu na maofisi chief ministers Baba, wageni na wa nyumbani tumewakaribisha wote. Ni asante sana, tukikaa kaa pamoja na wewe na katika jina safi Yesu Kristo makombozi wetu. Amen. Na Mungu abariki.
Pastors, ningependa wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Mrembe, mrembe, mrembe. Mama, wazee, viongozi wote, mrembe, mrembe, mrembe. Tuko na muda hapa mchache, dakika kama 10 hivi tumemaliza hapa. Mambo ambayo zimebaki pastor atafanya, pastor ambaye anaingia. Bwana asifiwe. So pastor, hiyo kazi nyingine nitakupea nafasi endelea kufanya after tumefanya handing over. Bwana asifiwe. Ule karani amekuwa hapa, sijui kama pastor alikwambia kuna vitu zingine tunahitaji. Umefanya ama bado? Bado. So naomba hivi mchungaji, niki hand over bado nitakupea mamlaka hapa unifanyie hiyo kazi after tumefanya handing over. Si pastor mgeni, hiyo mamlaka utakuwa unanitumia sasa, utakuwa unatumia mamlaka yangu. Hiyo kazi unaijua. Salamia jirani yako na mwambie karibu kwa mkutano. Leo kitu imetuleta hapa ni mambo kidogo, mambo ya kufanya handing over kwa pastor ambaye amekuwa na pastor mwingine ambaye anaingia. So pastor wetu, tumetembea na wewe story mingi leo sitaki. Leta vitu zote unafanya handing over hapa sasa, tumalize hii kazi. Leta tu sasa, tuna confirm. Kumbe mlikuwa mmejipanga. Leta kitabu ya wageni, najua mko naye, tusaini. Ya kwamba tumekuwa hapa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kama mko na kitabu ya wageni, mlete. Iko mzee ako nayo. Naja kuja. Eh? Eh. Ako anakuja. Akikuja make sure mmesign kitabu. Hiyo ndio itawapeleka mbinguni. Ya kwamba siku ya leo mlishiriki Kariobangi na kuna thibitisho ya hiyo ya kwamba kwa pastor ambaye naondoka, nataka kukushukuru. Kaa tu kama hizo ya vitu zingine hakuna. Kwa kazi ambayo umefanya Kariobangi tangu ingie hapa. Sijui uliingia lini? Kutoka wapi?
Kutoka Satellite.
Kutoka Satellite. Ukiwa hapo ulikuwa na vijiji vingapi? Kama kijiji ulikuwa nayo ngapi?
Hapa ni moja.
Moja. Bwana asifiwe. Kwa pastor ambaye anaingia, kabla hujakuwa promoted kuwa pastor ulikuwa nini kwa kanisa?
Nilikuwa karani
Karani.
Sunday school.
Kuwa mkarani kwa muda mgani? 5 years. No. Apart from kuwa karani, mmekuwa mwalimu wa Sunday school. Sunday school teacher. Kanisa gani? Bwana asifiwe. Tumeanza handing over tayari, tunaendelea. Ni ile tu sasa hii hiyo joto inalipa. Ukiwa hapa pastor, mko na bendera ya assembly, mtaleta hiyo, alafu mlete rubber stamp ya kanisa kama mko nayo, mlete file ya kanisa ya assembly kama mko nayo, iko. Visitors book pia mlikuwa nayo eh? Church license ya Israeli Iko. Hii ni yako. Aha, padlock, kifuli ya kanisa pea makuhani na viongozi wote ambao mko hapa. Sisi tutakuwa watu wa kwanza kuandika kwa hii kitabu. Wapewe waandike majina, hata walikuwa wameanza. Thank you very much. Aha, kifuli ki ni ya kanisa. Kuna Biblia ya kanisa Let, thank you.
Iko.
Hawa watu walikuwa wamejipanga vizuri. Ni hii ni ya kanisa. Watu wa Kariobangi, hii ni ya kanisa ama ni ya mtu?
Ni ya kanisa hiyo.
Ya kanisa. Thank you. For the first time. Haya, katiba hii hamna. Haya, register ya kanisa ile ambayo mnaandika watu ambao wamehudhuria. Toa kila kitu hapo. Kitu yoyote inahusiana na hii ya hii assembly, ya sub county sitoe. Nataka tu vitu za assembly peke yake. Thank you. Hizo vitabu tumechukua hadi record za registration, mambo ya 10%, mambo ya budget, kila kitu iko hapo. Thank you. Hapa mnalipa ama hamulipi? Hapa penye tu hamulipi hapa. Kunaye barua mko nayo inaonyesha ni kitu ya Israeli ama ni ya mtu tu kibinafsi? Kunayo karani? So mtakuja pale za amka mahali na kuja hapa tunyang'anye ni ya Israeli. Ngoma ya kanisa mko nazo ngapi? Tano. Tatu. Hizi zote tatu. Kengele sita. Viti ya kanisa 38. Oh. Hizi vitambaa ni ya wamewekewa wageni ama zinakwanga hapa?
Kanisa.
Meza mbili zote. Niangalilie.
Kama kuna kitu yenye hatujaandika na mawe huko nyuma. Kanisa. Jiko, mko na jiko? Mko na vikombe? Mko na hadi masahani? Sasa hii mnapika? Mnatupikia? Gari na thermos. Hiyo ni mzuri. Wapigie watu wa Kariobangi makofi. Pastor ambaye anaondoka, tangu ingia hapa February 18, 2024 up to today, leo ni tarehe ngapi? 21st of September 2025. Ni nini ambazo umefanya hapa? Niambie umefanya nini kwa hizo muda umekaa hapa. Soma tu hapo kwenye umefanya nikirekodi.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Toka niingie hapa, achievement under my leadership. We as a church, we started a construction project of a church toilet early this year.
Ongoing or complete?
Ongoing. Before we finished, I think someone grabbed a land outside church building. Therefore, the project had to stop because that side is where we wanted to create a door to the toilet. Since then, the project was left pending, and therefore, I urge the incoming leadership to look into that matter with a seriousness. Another thing is we as a church, we opened a WhatsApp group to enable us to collect cash for transport to Nineveh every year. I think last year we did it and we managed to hire a 62-seater bus to Nineveh.
Wapige makofi.
The same WhatsApp group is being used with the wazee wa vijiji in case they want to do any project. Another one, which is the last and not the least, during my leadership, we stood firmly together with our former chief minister, GS Wycliffe Opere, and helped secure the county land which was bought just next to our church here. I think all of us know that. Without forgetting the late Mama Rispa Modende, who also confirmed to us that the land is safe, secure in her hand, since she was the area local leader in government of Kenya. Through the support of Embakasi North Sub-County. Now I urge the county leadership to try to move very fast on that church construction. The church will help the Kariobangi Assembly, because due to the demolition, which can take place anytime, since the church is built on the road reserve, and there's already a government notice. So I think those are the work I did under my leadership.
Pending.
Pending projects, we all agreed as a church that each and every member must come with a chair so that we have more than 50 chairs in this assembly this year. Me as a pastor, I already bought mine under Ujenzi leadership. We also agreed that doing all construction of toilet and water tank for hand wash come next year, 2026, our Mama Kijiji is looking forward to have a full nursery school within the church, and the rent payment for that matter, for that project, we agree to be 2,000 every month.
So that one will enable church to facilitate part of Buruburu rent office. Unanisikia kweli? Bwana Yesu asifiwe. Naweza kubadilisha na Kiswahili. Kama sisi kanisa la Kariobangi tulianza mjengo wa hiyo choo hiyo unaona hapo, kwa sababu kanisa inastahili kuwa na choo. Kwa hivyo hiyo choo, wakati tulifika juu tukapiga roof, kuna wale walikuja wakachukua land hapo, na hapo ndio tulikuwa tumesema tutaweka njia ya kuelekea katika hiyo choo isaidie washiriki wote. Kwa hivyo hiyo kazi ilibaki pending, tuone vile tutasaidiana. Kwa hivyo pastor anayeingia utaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Semeni haleluya. Church ya Kariobangi tulianza WhatsApp group. Hiyo WhatsApp group imetusaidia. Kama last year tuliweza kutengeneza mambo ya transport ya kuelekea mission, ambapo tulihaya basi ile inabeba watu 62 ikaenda na ikarudi. Na the same same WhatsApp bado itatumika kwa mambo ya wazee vijiji, kama project wakitaka kufanya watafanya ndani ya hiyo WhatsApp. Kwa hivyo pastor anayeingia utatia bidii kwa hiyo jambo ili tuone vile tutaendelea. Ya mwisho kwamba wakati tulikuwa hapa tuliweka bidii ya kwamba ile land ya county iwe imenunuliwa, na through the support of Kariobangi North Sub County iliweza kununulika na ikawa safe kwa ule mama alituacha anaitwa the late Mama Rispa Wadende. Si mnamjua? Bwana Yesu asifiwe. So alisimama na county katika hii hekalu ya kwamba hiyo kanisa iko safe na tutajivunia kama tutajenga. Kwa hivyo hizo ndio achievements zile tumepata. Haya, pending projects ukibadilisha kwa Kiswahili ni kwamba tuliagree kwamba tutanunua viti kwa sababu zile viti tuko nazo ziko chache, so tunaangalia tuongeze. So tulisema kila mmoja aongeze kiti moja moja kwa sababu tuko watu 54.
Tunakuombea mwema na tunasema ni asante. Uendelee na hiyo bidii na uendelee na hiyo kazi ambayo unafanya ili maneno ya Mwenyezi Mungu endelee mbele. Kama si hivyo, mulete vitu sasa tu hand over, alafu nataka ku hand over something tena kwa bendera ya assembly iko wapi mzee? Iko ama ndio iko nje? Iko nje. Ha? Hakuna ya kijiji. Badilisha.
Popote alienda alitenda mema. Muniangalilie kama ni ya Kariobangi Assembly, Embakasi North Sub County. Haya, washiriki msome. Tusome kwa bidii tafadhali.
Afrika.
So ningependa pastor ambaye anaondoka na pastor ambaye anaingia mkuja hapa mbele tuwakabidhi maneno ya Yesu Kristo. Haya, tutaamuka sisi wote wakipokeana.
Songa, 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 songa pande.
Tutakaa hapa.
Mwambie asike bendera kwanza.
So nitaomba pastor ambaye anaondoka useme maneno yako ya mwisho katika ya assembly, na kama unapeana hii mamlaka kwa mwenzako ambaye achukue from there kwa roho safi, ama kuna maneno.
Asike, asike mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, amenilinda kisha amefanya siku hii ikakuwa leo vile imekuwa. Mimi kama Pastor Daniel Ouma, nikiwa pastor wa Kariobangi Assembly, naomba mwenzangu achukue ushukani na afanye kazi ili watu wetu waongezeke, wakuwe wengi, kanisa ing'are, kanisa ikuwe yenye manufaa na kanisa hili iinuliwe katika Nairobi County. Mimi kama siku ya leo nampa instruments of power katika mikononi mwake ili aweze kuelekeza watu kwa njia ya Mungu, si kwa njia ya mtu binafsi. Apeleke watu kwa njia ya Mungu ili tuweze kufaulu katika hii njia ya Kristo. Ni hayo tu. Mungu awabariki. Kama mimi pastor wenyu Daniel Ouma. Asante.
Na wewe
Bwana asifiwe. Mimi Pastor Timothy Okwando nimekubali kwamba kazi ya Mungu nitaifanya jinsi nitakavyoachiwa, pamoja na washiriki na viongozi ambao nimewapata hapa. Tutashirikiana ili neno la Mwenyezi Mungu lisonge mbele. Mungu awabariki.
Basi wacha tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye uwezo. Baba, siku ya leo tumekuja mbele yako. Ulipanga ya kwamba tutafika hapa Kariobangi tuseme hii mambo yako. Huyu Pastor Daniel Ouma aliitika mwito akasonga mbele. Kwa kazi mzuri ameshafanya hapa Kariobangi Assembly, we Mungu ulipandisha yeye cheo na ameitika kuchukua hiyo cheo, na pia ameitika kubadilisha hii kipawa ingia kwa Pastor Okwando, kuwa pamoja na hao. Mabaya Yesu ondoa. Yale naweza rudi nyuma yake atenganisha watu, Yesu ondoa. Baba, kumbuka yeye wakati anaenda, kumbuka yeye mahali ataenda kufanya kazi. Pia nimekabidhi Pastor Okwando kwa mkono wako, ukuwa pamoja na yeye wakati ataanza kazi katika Kariobangi Assembly. Patanisha yeye na watu wa Kariobangi. Roho ya utengano Yesu ondoa. Roho ya manung'uniko Yesu ondoa. Baba, tunaomba rehema Baba, utuunganishe hawa kwa kitu kimoja na kazi yako endelea. Tunafanya hii kazi kwa niaba ya mtu ule uliochagua, Profesa John Muresa Kuli wa pili. Tunafanya kazi kwa niaba yake, tunafanya kazi kwa chini yake. Malaika yake asuke afanye hii kazi kwa niaba yake. Naomba ya machache fike mahali ulipo Kristo aliye mkombozi wetu.
kwa assembly
Beba hii bandera ya Kariobangi.
ni nani? Sawa, sasa wewe utamwombea.
Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Jehova, hii ni ufalme wako ambayo nimekabidhiwa rasmi. Jehova, ni sana wakati ambaye nakabidhi, ambaye atakuwa anapeperesha bendera hii mfalme wa ajabu kule nje. Mungu wangu, acha bendera hii inapopepea kule nje, mtakatifu, ikaweze kuleta watu kanisani. Jehova, ikaweze kuponya watu, ikaweze kuguza sehemu mbalimbali. Mungu wangu, mpe ujasiri ambaye atakuwa anatumia mfalme wa ajabu kuishe milele kupeperusha bendera. Inapokuwa kwa kaunti, Mungu wangu, ipeperuke. Inapokuwa katika kijiji, ipeperuke. Inapokuwa katika assembly, ipeperuke. Ukitenda hivyo tutasema ni asante, na yale ambayo sipata kuomba, Roho Mtakatifu ushike na tuombee, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba kuamini.
Simama tu hapa kwanza.
Watu wa Kariobangi ndio wameketi na bendera imesimama.
Bendera ikitoka tu haina kazi hivi. Sasa lete
Sasa mpeleke kwa kiti ambacho ulikuwa unakalia. Hii ni kiti gani ulikuwa unakalia? Kaa chini.
Haya, tupige makofi.
Sasa wewe hama hapo na kila kitu yako. Kama bag yako iko hapo nini, hama.
Asante.
Bwana asifiwe. Amen. So, asante sana. Nimeshukuru kwa kazi. Karibuni sana kwa kazi ya siku ya leo. Pastor wa Kariobangi, karibu sana. Tukae chini tafadhali. Karibuni sana kwa hii kazi ya leo. Bwana asifiwe. Poleni, nimeenda haraka haraka, kuna mahali nataka kuenda. Mimi si sisi, mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
So program ambayo imebaki nitaachia CT, utaendelea from there. Tujue tuko na wageni hapa. Tuko na bishop ametoka all the way from Murang'a, amekuja hapa ametutembelea. So nimewacha maneno yote kwa mkononi mwako. Kuna pesa registration ambayo huwa tunafanya tukikuja mkutano kama hii. Kila mshiriki huwa anatoa 50 bob. Kila kiongozi ni 100 shillings. Inaitwa census. Ili hii kazi ikamilike, lazima hiyo pesa inatusaidia huko makao makuu, si hapa ya Nairobi. So naomba Pastor wa Kariobangi, utaacha maybe chief. Sasa yeye ni chief wa Embakasi West, atakusaidia kwa sababu yeye ni mgeni, watasaidiana na CT, at least hiyo pesa ipatikane. Ndio hiyo kazi yetu sasa ijulikane, tulikuja Kariobangi na tumefanya hiyo kazi na imeenda makao makuu. So naomba tafadhali tufanye hiyo kazi. Ya pili, niko na wageni hapa chungu mzima, nitawaacha kwa mkono mwako, nitawapea wasalamie. Pastor ambaye ameondoka ako na wageni, pastor ambaye ameingia ako na wageni, mtajua venye mtajipanga. Mimi nimeomba ruhusa tafadhali, kuna mahali tena naenda, na naomba Mungu anitangulie at least nifike. Bwana asifiwe. So simunipigie makofi kwa sababu nimemaliza kazi yangu. Mwenyezi Mungu awabariki. Hapa mko free, hata kama mnatoka kutoka hapa saa 1 ya usiku, hatujafunga. Mimi nilikuwa kuhakikisha tu pastor amekaa kwa kiti, mambo yangu nimemaliza. Mwenyezi Mungu awabariki. So sitii kama mtaimba wimbo ya kukaribisha pastor, well and good. Thank you. Simim kwani naomba tu muondoke. Thank you very much. Asante.
Haleluya.
Kamano Nyasaye. Kamano Sibuor. Kamano Muya. Kamano Lwanda. Takatifu. Asante Jehova.
Basi haleluya. Kuna sauti imenena ya kwamba tuko na njia na hii njia.
Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, mapepo ambayo inasukumwa na mikono za binadamu tunazilaani, tunakataa katika jina la Yesu. Toa pepo za ugonjwa, kuuma kwa tumbo, kuuma kwa kichwa, kuuma kwa miguu, miguu kufura. Nakataa shetani ambaye ananyonya damu ya watoto wako, damu inaisha kwa mwili, wanakosa nguvu. Nakataa haya mapepo katika jina la Yesu. Toa Yesu, toa Yesu, toa pepo ambazo zimesimama zinasukumwa na mikono za binadamu, wakora, wachawi, waganga, warogi, katika jina la Yesu. Toa Yesu, toa Yesu, toa Yesu, toa Yesu, toa. Simama juu ya kanisa lako mtakatifu, wanaleta vitu mbaya, chafu mtakatifu, damu ya kugawanya katika jina la Yesu. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Amesimama katika kanisa lako, kanisa la Kariobangi, analeta mambo machafu, mambo machafu, tunakataa katika jina la Yesu. Toa Yesu, toa Yesu, toa Yesu, toa. Ameapa ya kwamba watu kutengana, watu kuchocheana, kazi ya shetani katika jina la Yesu. Toa Yesu, toa Yesu, toa Yesu, toa. Anatumia ukora, anatumia ujanja, anatumia uchawi, anatumia urogi kugawanya watoto wako. Tunamkataa, tunamlaani katika jina la Yesu. Ndoa Yesu, ndoa Yesu, ndoa Yesu, ndoa. Simama Kariobangi, anaapa ya kwamba Kariobangi haitasimama. Siku ya leo tumesimama hapa tukimlaani huyu pepo katika jina la Yesu. Ndoa Yesu, ndoa Yesu, ndoa Yesu, ndoa. Mfalme Mungu wa Israeli, wewe ni mtakatifu, Kuna Mungu kama wewe.
Ndio Bwana. Mtakatifu. Jehova.
Mungu wa Daudi Paulo, Mungu wa John Mweresa Kivuli wa pili, Mungu wa Israeli, ulionekana mlima Sinai, ukatoa maji kwenye mwamba. Huyo ndio Mungu tunaujua. Tunakuhitaji Bwana, tumekuita katika hekalu hili ndani ya Kariobangi, tukijua ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndio mfalme. Shuka hapa, shuka hapa, shuka Kariobangi, shuka hapa na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako. Tenda ishara kubwa, tenda maajabu, tenda maajabu, tenda maajabu. Guza watoto wako, guza watoto wako. Kuna wale wagonjwa ndani ya hekalu hili, dakika hii saa 9 takatifu, guza kila moja, guza kila moja, guza kila moja, wapokee uponyaji, wapokee uponyaji.
Takatifu, wewe ni Mungu. Kuna Mungu kama wewe. Kuna Mungu kama wewe. Kuna Mungu kama wewe. Shuka na uponyaji. Shuka na uponyaji. Guza watoto wako upate uponyaji, kwa sababu wewe ni Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Asante Mfalme. Asante Mungu wa Israeli. Asante Bwana wa majeshi. Asante Mtakatifu. Wewe ni mfalme. Bado tuko hapa, tunakuhitaji Baba. Nena mambo masafi tusiyoyajua ndani ya Nairobi County. Nenda mambo mazuri juu ya Nairobi County. Nena mambo masafi juu ya Nineve, juu ya mtumishi wako. Tunamweka mkononi mwako askofu mkuu. Baba, tunamuombea. Hatustahili kumwombea, bali tunamuombea. Umzingire Bwana, umzingire Bwana, umfiche Bwana, umfiche Bwana. Mabaya ambayo inamlenga Yesu ondoa. Mabaya ambayo inamlenga Yesu ondoa. Shetani ameapa mambo mabaya, Yesu ondoa. Asante Mtakatifu. Kumbuka makuhani wetu, kumbuka nchi yetu ya Kenya. Leta amani katikati yetu. Uchochezi wa shetani Yesu ondoa. Bado tuko hapa, uwe mkononi mwako, kwa sababu wewe ni Bwana. Makuhani wako hapa, wanaomba kimoyomoyo, wanaomba mambo masafi, ili Kariobangi endelee, ili Kariobangi endelee, ili Nairobi endelee, Assemblies za Nairobi endelee, Nineve iendelee, kwa sababu ya utukufu wako, kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Asante Bwana. Asante Mtakatifu.
Nani ajisikii kama sio tamu? Mit mara hatari. Hata saa hii bado tunataka tu Mungu atuongeze saa, sipeleke saa haraka ili tuzidi kusaidiwa, si ndio? Haleluya. Wacha tukaribishe Pastor mgeni asalimie na atupe hata wageni wake wamsalimie. Pastor, karibu. Haleluya. Pastor analia, secretary alimpeleka haraka haraka hakumaliza. So wacha tupee pastor amalize ndio tupee pastor mgeni. Pastor, karibu.
Semeni haleluya. Haleluya. Ambayo inafanywa na makuhani, ministers, bishops, pastors. Jambo. Jambo ya leo. Jambo. Jambo ya siku ya leo. Jambo. Jambo sana. Jambo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Semeni haleluya. Wamama mrembe. Mrembe sana. Mrembe zaidi. Mrembe siku ya leo. Wazee mrembe. Hey, wazee. Wazee mrembe. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe. Mrembe ya wageni. Mrembe. Mrembe ya Sunday. Mrembe. Asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu amefanya siku hii ya leo imekuwa hivi. Tukaamka, tukaonekana, tukakuja, tukakutana kwa pamoja. Tunasema ni asante. Pastor, karibu sana Kariobangi pamoja na wageni. Feel free. Hawa ni wale tu tunaonana na wao kila siku. Bishop pamoja na wageni wengine, karibuni. Karibu kuhani fika mahali hapa, nasema ni asante. Chief Ministers, karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wageni wote nawashukuru sana kwa kufika hapa pamoja na watu wa Kariobangi wale wamefika hapa siku ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu tumetembea kwa mwongozo mzuri na tukafanya zile vitu zinastahili kufanywa chini ya county. Pia mambo ya Ukristo tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. CS alikuwa anaenda mahali akafanya haraka haraka akainstall the incoming pastor, akaniomba nisisome vitu mingi kwa sababu ya saa, na ningeomba Niruhusu nisome zile vitu nilikuwa nimeandika, kwa sababu nikienda nazo nyumbani haitanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nikienda nazo nyumbani hazitanisaidia kwa sababu niliandikia watu wa Kariobangi na the entire friends wale wamekuja kuhudhuria mkutano huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza tutakaribisha wageni wale tumetembea na wao, kisha nikishamaliza nitakabidhi pastor wa eneo ili apeleke kule mahali anafaa kupeleka, ndio ifike kwa viongozi wale wako juu ili tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kuna kitu niliandika kama mimi pastor wa eneo na ningependa nisome ili watu wote wasikie jinsi nimefanya kazi, hata wale wa Kariobangi wa feel zile vitu wamefanya na zile vitu zimefanyika ni sawa ama si sawa. Tutasaidiwa na city wa Nairobi pamoja na viongozi wale wako. Naenda kusoma kwa Kiingereza sababu watu wa Kariobangi mi huwa nahubiri na Kiingereza, au sio? Bwana Yesu asifiwe. Mi huwa nahubiri na Kiingereza at some point, kisha wanasikia. Kwa hivyo ni watu wameenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wameshika kitabu. So ukiwaambia Kizungu wanasikia, ukiwaambia Kiswahili wanasikia, ukiambia Kijaluo ama Kiluhya wanasikia. So taenda kwa haraka kwa hii ripoti yangu. Date ya leo 21st September 2025. I, Pastor Daniel, I reported Kariobangi Assembly on 18th February mwaka wa 2024. I'm leaving today to Embakasi West Sub-County. I am humble to take this opportunity to thank all members and leaders of Kariobangi Assembly who have cooperated with me through this time serving as a pastor. In Kariobangi Assembly, we have a total of 54 members. We have 26 minor members in number. We have 8 dedicated. Alafu we have 2 which were dedicated in church. During my leadership, nimeingiza members 11 kwa hii hekalu. Sitaenda kuwataja, wanajijua. Bwana Yesu asifiwe. In my leadership, ningeomba msimame. Niko na mzee kijiji, tuko na secretary, alafu tuko na treasurer, tuko na mama assembly, tuko na evangelism, tuko na mama maendeleo, mama kijiji na sekretari wake na sekretari wa mzee kijiji. Naomba msimame, kisha nitataja tu majina mahali mmesimama. Waite, sababu nataka uone wale utakuwa unafanya kazi nao, so that hata kama mtu ako absent umjue jina lake kamili na ile cheo ako nayo. Jaribu kuwaita tumalize hii shughuli. Naomba watu wa Kariobangi waingie kwa haraka kwa sababu ni time tu nimepewa kidogo ili tumalize, tuachie wageni.
Usikae mbali sasa. Wameingia wote? Secretary, Treasurer, Mama Assembly, Evangelism, Mama Maendeleo, Mama Kijiji, Secretary wake, Secretary wa mzee na I think ni hawa. Youth Eddie, Youth Secretary na Sunday School Teacher, Development Chair na secretary wake. Wote wasimame. Secretary, simama. Chair. Simama, simama, simama. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya.
Haleluya.
Nataka kuanzia kule, simkaribie kidogo. Kuja, kuja Janet. Aya, nataka muanze kule nyuma tukikuja mbele ili tuokoe saa. Majina na ile cheo uko nacho katika hii assembly. Mjipange tu.
Haleluya. Mrembe nyote. Mrembe tena. Mrembe ya Jumapili. Kwa majina naitwa Tabitha Oludo. Mimi ni mama maendeleo. Mbarikiwe.
Asante sana. Next. Salimia, salimia kwa Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Mimi naitwa Eric Otieno. Mimi ni vice chairman ya ujenzi.
Asante.
Asante.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Lelia.
Haleluya.
Lelia.
Haleluya.
Job Otieno Mako Dairo, secretary katika kijiji.
Asante.
Haleluya.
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 Mrembe nyote.
Mrembe.
Mrembe zaidi. Charles Odhiambo, chairman.
Haya, kule nyuma.
Mrembe. Mrembe wageni. Mrembe washiriki wote. Mrembe. Kwa majina ni Janet Adola, karani wa mama kijiji.
Asante. Evangelism.
Haleluya. Haleluya. Nasalimu mkutano kwa jumla mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya leo. Kwa majina naitwa Sharon Abuko, Evangelism.
Asante.
Haleluya. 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 Mrembe wana wa Israeli. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe. Mrembe ya siku ya leo. Mrembe. Kwa majina ni Elizabeth Omondi, mama kijiji. Karibuni wote.
Basi haleluya.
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 Ninyi wote mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya leo.
Mrembe.
Dennis Odhiambo, karani.
Basi haleluya. Basi habari ya siku ya leo na wasalimu kwa jina la Yesu. Mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Kanisa kwa jumla mrembe. Mrembe mrembe.
Mrembe.
Mrembe kabisa.
Mrembe.
Basi nami nikushukuru Mwenyezi Mungu mahali ametufikisha na ile muda ambayo tulipokea mchungaji wetu, tumefanya na yeye kazi mpaka ile siku tena mission ama Israeli ilisema kwamba sasa anatoka mji wa Kariobangi. Nadhani kama mzee kijiji tumemwachilia kwa roho mzuri aende tangaze neno la Mwenyezi Mungu. Haleluya.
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 Tutasema tu tulikuwa tumempenda, lakini kaunti na mission ikampenda sana. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Na mahali anaenda si anaenda kupeleka injili ya Bwana. Basi wacha Mungu wa Mwenyezi Mungu amtangulie mbele, nasi naye pia huyo Mungu abaki nasi hapa. Kwa hayo machache, mubarikiwe.
Asante.
Nadhani mmekuwa mbali kidogo kikazi, ndio sababu mlianza kama sikuwa karibu, lakini kwa mpango yote nilikuwa ndani. Mbarikiwe. Kwa majina ni Eric Maroko, mzee kijiji Kariobangi.
Asante. Tupigie Yesu makofi. Habari ndugu Eric?
Salama sana.
Salama. Habari sana. Mrembe sana. Niko siendi mahali.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Naenda kwa haraka kwa sababu ya saa. CP ananiangalia hapa, anani point point. Niko na wageni wale nimetembea na wao. Niko na wageni. Najua Mama Sab pia tuko naye hapa, lakini najua hiyo ako kwa kiwango cha juu. Amenishinda. So labda nitakabidhi pastor, ndio pastor ampatie, ndio apeleke mbele. Sawa sawa. Sababu yeye ako kwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niko na wageni wale nimetembea na wao. Niko na koo pia wangu. Mmekuwa mlimuona akikuja tena, wakati tena narudi tena amekuja. So ningeomba akuje mbele asalimie, kisha wale wageni pia wasimame wasalimie. Na niko na marafiki pia wale wamekuja kutoka sehemu mbalimbali. Nitawaomba baada hawa kusalimia pia wasimame wasalimie, alafu tuwajue ili niwachilie kutoka hapo niende kwa hatua nyingine. Karibu sana ko.
Mrembe. Mrembe tena. Mrembe. Mrembe. To umor gi ng'a? Wamor gi Yesu. Mon mrembe. Mrembe kendo.
Mrembe.
Umor gi ng'a? Haleluya. Haleluya. Ya to kukithni na matin yawa. Kata ne kukithni. Wakithni. Koso ajogou? Ma e wuon mogo.
Mimi ndio mwenyewe.
Kaka wani Minesta wacho ni wuon nyaka irit arita wuon mogo.
Kwani anasemanga mpaka umlinde
Mwenye unga. Bali unga inatoka.
Kata obedo ni ok aluw bang'e,
hata kama nifuatilii,
sipendangi kufuata sana.
apendangi kufuata sana.
Ok dhi kama jaduong' dhiye tibende idhiye. Ah ah.
Pahali mzee anaenda ati wewe unaenda, unakuwa polepole.
Ibet mos. Ok isik asika e bang'e sate sate sate.
Usiende nyuma yake kila saa kila saa.
King'iyo gimotimo.
Ukiangalia ile kitu anafanya,
Ya to ok inyal donjo kuom Nyasaye.
hautaingia kwa Mungu.
To ka Nyasaye odonjo kuomi, yawa to donge iweyo?
Kama Mungu ameingia kwako, si unawacha,
Iweye aweya odhi adhiya.
unamwacha tu anaenda.
Ka Nyasaye emoluonge, tiweye odhi.
Kama Mungu amemuita, unamwacha tu, usimfuate kila mara, unamfuata tu hapo na hapo.
To ok iluwe aluwa sa ka sa ni kumodhiye tisik asika e bang'e. Thoth ji mang'eny ok ong'eya nikech ok aluwega.
Watu wengi hawamjui kwa sababu hatembei na mimi.
Kata kawuono ok adwa biro.
Hata leo hapo anataka kukuja,
To gola agola, wuog idhiye, isebudho aming'a.
ametolewa tu, kuja twende.
Koro an dawacho ni enyewe walu bang'e,
Mpaka yeye akasema wacha tu nimfuate, but hapendi kufuatafuata.
lakini ok ahero ga luwe. Mago oromu kod kuom Ruoth Yesu.
Ni hayo tu, mbarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Huwa hapendi kutembea vile amesema. Mara mingi unapata nimetoka kwa nyumba mapema, yeye bado anajitayarisha, mimi nimeenda huko, nimeenda huko, hajui kule niko. Lakini dakika ya mwisho ataona nimetoka kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunawasiliana, tunafanya mambo zile tunafanya kifamilia na tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Niko na watoto watatu, mmoja tu ndiye ameweza kufika mahali hapa, lakini ako kule nje. Wawili wako sehemu mbalimbali, mwingine anasoma kule nyumbani, mwingine anafanya kazi hapa Nairobi, ni kijana mkubwa anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. So msinione hivyo tu ati mimi niko tu hapo. Niko na familia. Kwa hivyo nafurahi wale wamekuja kunifuata nione mahali naenda kuacha usukani wasimame. Na wengine wameenda. Kuna wengine wameenda na CS.
Haya. Oh, we.
Na nimewacha kuwa amerudi huko nyuma kufanya nini?
Akuje akae hapa.
Haya, nataka muanze huko nyuma.
Co-pastor. Kwanza ni co-chief. Akuje akae hapa. Co-chief.
Wale wamekuja, si mwanze kusalimia tu.
Huyo ni chief minister.
Tuokoe muda. Nataka msalimie mkutano.
Haleluya. Haleluya. Nasalimu watu wote mrembe. Mrembe tena. Mrembe Jumapili. Mimi kwa majina naitwa Esther Wuor, mzaliwa Gem, kuoleka Homa Bay. Nimefuata pasta kwa sababu ni friend wangu.
Asante.
Thank you. Sister yangu amesema aongei. Huyu ni sister yangu mkubwa.
Okay.
Jina yake Beatrice Omondi.
Asante. Barikiwe. Kuna mwingine?
Niko
Ah, wewe ushasema.
nimetoka Nakuru bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata mimi nimetoka tu Nakuru nikuje nini. Unajua mimi siishi huko. Sasa nimetoka Nakuru leo asubuhi, nimekuja kuona pastor. Karibuni sana.
Asante.
Asanteni sana.
Asante. Asante sana mtu wa Nakuru.
Diaspora.
Tumepokea salamu. Haya. Mgeni kutoka kule Imara.
Kanisa kwa ujumla, hamjambo?
Jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Mimi si mgeni hapa pastor, lakini nimekuja tu kuona vile anaenda. Wakati siku ya kwanza nilileta Reverend Victor. Wangapi wananijua? Inamaanisha hao wengine wakujai kanisani. Hao wengine wanijui wanamaanisha wakujai kanisani, si ndio? Juu I think mimi hakuna mahali sijulikani. Sasa kama unijui ukujai kwa mkutano. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na mambo ya ujenzi, huyo ndugu tumesimama na yeye katika ujenzi na tumefaulu katika mambo mengi kwa idara ya ujenzi. Kwa hivyo unapokuwa na shida ama unataka kuwa na ujenzi yoyote, uko huru kwa kumtafuta akusaidie kifedha, kwa sababu kifedha ako wapi? Ako aje? Ako sawa. Kifedha ako wapi? Bas. Kwa hivyo hawa ni watu wa heshima kwa upande wa ujenzi. Pia tuko na ujenzi chair ako hapo nyuma. At least tunaweza juana ili wakati tunafanya harambee tunamkaribisha. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaenda kwa mengi. Kuna wengine wamebaki.
Haleluya.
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 Wamama pamoja na wanayouth wote mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena. Wazee pamoja na wanayouth wote mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Nami nikisimama hapa narudishia Mwenyezi Mungu shukrani ambaye amenilinda akaniwezesha nikakanyaga tena Kariobangi. Sijui ni mara ya pili tena. Ya, hii ni mara yangu ya pili kukuja Kariobangi. Kwa majina ni Erika Anthony, mzaliwa wa Nyakach, makao ni kule Homa Bay, Kochia. Nashiriki Ngei kijiji, Ngei Assembly, Ruaraka Sub County. Nashikilia Nairobi County kama mwalimu wa Sunday School na pia tuko katika idara ya Media and IT. Siku ya leo nimesema nikuje nilete pastor ambaye ni mshiriki wangu kule Ngei, pia ni namuita bradhangu. So nilionelea leo wakati alikuwa anakuja Kariobangi sikukuwa ningemleta. So leo juu ana kabidhi mpasta mwenzake, nimesema nikuje nione vile nakabidhi hiyo kiti kwa pasta mwenzake. Sina maneno mengi. Watu wa Kariobangi mmefanya kazi vizuri, naona mmemlinda. So pia mlinde mwingine jinsi mmemlinda.
And this is a challenge to pastor mwenye anaingia ndani. Umesikia watu wa Kariobangi wako watu wangapi? 58. 50? Okay, it's a challenge to you. Uingize wengine 20 ama 30 waongezeke hapa. Hii kanisa ipanuke ikiwe kuu. Sina la kusema, ni tu mbarikiwe.
Asante sana. Karibu.
Wamama pamoja na wazee, mrembe. Mrembe. Mrembe sana. Mrembe. Mrembe ya Jumapili. Mrembe. Ni siku njema kwa Mwenyezi Mungu, ameniwezesha nimefika hapa, nasema ni asante. Sikujua kuna sherehe leo kwa hii kanisa, nilipanga tu nifike huku leo, lakini bahati nzuri nimepata kama kuna sherehe. Nimeshukuru. Kwa majina ni Ankalo Odhiambo, mimi ni mshiriki wa Satellite na ni co-pastor Chabera, co-pastor co AD Homa Bay County. Mbarikiwe.
Na mwingine?
Jambo. Mkutano kwa ujumla, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. God is good.
All the time.
Mimi nashukuru Mungu kwa maana ni mlinzi mwema. Leo amenifikisha Kariobangi kwa furaha na si kwa huzuni. Bwana asifiwe. Huwa nakutana na pastor huku most of the time, lakini huwa tunakuja kwa ajili ya matanga, lakini at least leo tumekuja kusherekea na nilikuja nione kazi ambayo amefanya. Huwa nakutana na yeye, huwa namuona, lakini nimeona amefanya kazi nzuri. Bwana asifiwe. Kwa kazi ya kanisa huwa tunafanya pamoja wote, hao wawili, Pastor Timothy na pastor mwenye anatoka Kariobangi, wote tunasukuma kazi moja. Bwana asifiwe. Si kazi ya Mungu kila mtu anafanya. So mimi siwezi sema ati nimekuja kwa ajili ya huyu ama kwa ajili ya nani, nimekuja kwa ajili ya wote. Bwana asifiwe. Pastor amefanya kazi ya nguvu Kariobangi. Hata juzi vile tulikuwa na youth camp, Kariobangi ilitoa watoto wengi na hao watoto hawakutusumbua, walikuwa na tabia nzuri. Bwana asifiwe. So hiyo ni meko kwake. Bwana asifiwe. Najua nyinyi watu wa nguvu na hamtarudi nyuma kwa kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Sitawachokesha na mengi. Kwa jina ni Evelyn kutoka Imara Daima.
Asante. Pigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda tukimaliza. Nataka kusema machache kidogo tu. Seme ya kwamba chochote yenye tulikuwa tunafanya kwa hii assembly, upande wa matoleo, fedha, nikirudi kwa financial report, kumalizia hapo. Monthly contribution tulikuwa na shilingi 1,250, ushirika ilikuwa 2,490, alafu kuna wamama funds inakuwa 1,200. Total inakuja 4,940. Alafu kumekuwa na expenditure baada ya hizo last week, expenditure ikakuwa 1,135. Kwa hivyo balance ile iko kwa treasury ni shilingi 3,805. Kwa hivyo sijaona treasurer leo, but kwa majina anaitwa Joel Odero. Ni kama amekuwa kwa kazi, sijamuona, but yeye ndio mwenye treasurer wa hii kanisa na ni mmoja anafanya kazi ya treasury na hatujakuwa na shida na yeye kutoka kuingia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo nafikiri nimemaliza. Tuko karibu kufika kufunga mwaka. Karani atatutengenezea report ya mwaka ili Mtafanya kama kuna shida mahali utaniita ama ataniita, tusaidiane, kwa sababu mimi ndio nimekuwa hapa kwa muda mrefu, wakati mwaka inaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Na pia ujue tunaelekea mission, basi inasimamanga hapa, ile basi 626 isimame hapa, tuende nao mission ili tufanye kazi ya Bwana, turudi tushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama sina mengi kwa sababu time inaenda, nataka kusema hivi. I thank all members for the support through all this time we were together. I, as a person and a leader, I learned a lot and grew spiritually during this whole period. I would like to confirm that Kariobangi Assembly is in order with a lot of respect, peaceful, and spiritually stable. May God our Lord bless all leaders, members, youth, and Sunday School of Kariobangi Assembly. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Haleluya. Haleluya. Basi
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mama Samu, picha salamu ya kwanza ni
Haleluya. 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 Mrembe Israeli. Mrembe kendo. Mrembe gimor. Haleluya. Mimi niko na furaha na kwa wageni wale wamefika Embakasi North Sub County nimewakaribisha. Haleluya. Wamama wa Kariobangi naona wako, so hakuna haja hata niwaongeleshe. Watu mko hapo? Oh. Kitu ile naweza kuambia ni tangazo tu. Next week ni mkutano ya Mama Assembly, sijamuona. So mkuje kama mmejipanga, mjue next week ni mkutano ya Mama Assembly. Na mkumbuke tulikuwa na project ile tuliongea last week. Mnakumbuka hiyo project yetu? Simkuje tu na mia mia. Hiyo siku ni yetu. Mkikuja tu na mia mia, hiyo project tumekamilisha, hiyo kitu tumepata, si ndio? Kwa majina Dorcas Awuor Onyango, mzaliwa wa Siaya County. Saa hii nimepata makao huko Homa Bay County. Kwa saa hii mimi saa hii sasa niko huko Homa Bay, nilitoka Siaya. Nilitoka Siaya nikaenda Homa Bay. Na mimi niko tu na bwana mmoja na niko na watoto wanne. Lelia. Niko na watoto wanne. Bwana ni moja. Hata kama watu wanaweza shindwa, huyu mama hii Nairobi anakaa aje? Baba ako Shago. Nikiwa huko Homa Bay, kanisa yangu inaitwa Nyona Assembly. Ukiingia hapo utajua. Juu hakuna siku nitakuwa nyumbani nikose kushiriki nyumba. Kanisa yangu ni Anyona. Na mimi ni co-pastor Ramba. So ujue hata mzee wangu ni pastor. Mbarikiwe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Washiriki wote wa mama kwa baba na wasalimu katika jina la Bwana. Mrembe. Mrembe ya leo. Mrembe ya Jumapili. Mrembe ya ufufuo. Nami pia nitakuwa mfupi jinsi pastor ambaye ameniachia usukani alikuwa mfupi, ili neno la Mwenyezi Mungu lisonge mbele. Bwana asifiwe. Nafikiria hata pia mimi niko na koo, atatangulia pia asimame kwanza, ndio simamia ni salamu wengine wageni nitembea nao wasimame. Koo kuja mbele.
Kwa mama, kwa vijana, wazee, kwa vijana, mrembe. Mrembe tena. Mi naitwa Wilkista Awino, venye mmeambiwa. Mi ndio koo Okwado. Asante. Kama
Bwana asifiwe. Nafikiria pia mimi nilijaliwa na watoto watatu kama jinsi vile pia pastor anayeondoka alijaliwa, nikiwa nimekuja na mmoja, wengine pia wakiwa hivyo mbali kiasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenda kwa haraka, nafikiria nimetembea na wageni wengi na nitaanzia nyuma, wageni ambao wamenifuata kutoka katika assembly tofauti, ndio nikuje mbele. Tusimame wote, kwa maana muda ni mchache na kazi ndio mingi. Tusimame wote. Tutaanza nyuma tukikuja mbele.
Semeni wote haleluya. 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 Majina ni Lilian Adhiambo, mama maendeleo ya Silanga. Nimezindikisha pasta.
Asante sana.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya.
Majina ni Helen Chebet, mama kijiji Silanga.
Haleluya. Haleluya.
Salimia kanisa yote mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Ambayo ina nani?
Na Yesu.
Kwa majina Selina Chino Oduor, mzaliwa wa Ugenya, nimeoleka Alego. Kijiji yangu ya Alego na Assembly Gonoenga. Hapa Nairobi nashiriki Lang'ata, hapo Kibera sub county. Na huyu kijana mchapakazi, mkaribishe, atawafanyia kazi kubwa.
Asante.
Tumefanya kazi na yeye, tumetembea na yeye na hii Nairobi, ndiye akaniita tena leo nasema nikuje
Gotoyenga.
Haleluya.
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 Wasalimu kwa ujumla mlembe.
Mrembe.
Mlembe tena.
Mrembe.
Kwa majina ni Naomi Wandera, mimi ni mshiriki wa Silanga. Nimemleta pasta mwenye alikuwa karani wangu na upendo tu. Upendo tu. Asanteni.
Haleluya.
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 Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Beatrice Wenda. Nimetoka Silanga Assembly na nimesindikiza pasta ambaye alikuwa karani wangu. Naye tu mbarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Tunasalimia nyinyi nyote jambo.
Jambo.
Jambo tena.
Jambo.
Jambo ya leo. Hata mimi sina mengi ya kusema. Tuwahimiza tu siku zote vile mnajua Biblia inasema tujitahidi kutenda mema, na kwa maana kila kitu Mungu anakuwa na sababu. Hakuna kitu kizuri ambacho kinaweza toka kwa kitu kibaya. So kila siku ama kila wakati tujitahidi kutenda mema na yote Mungu atakuwa pamoja nasi. Kwa majina ni Titus, mbarikiwe sana.
Bwana asifiwe. Hao ndio washiriki na marafiki ambao nimetembea nao. Bwana asifiwe. Nafikiria nitaenda pande ya madhabahu pia, niko na viongozi ambao nimetembea nao, nitawapatia pia muda waongee kidogo, ndiposa nimalize. Karibuni, kuanzia kwa mchungaji wangu ambaye Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya.
Haleluya.
Mafarisayo wa Yesu.
Mrembe.
Jumapili.
Mrembe.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kwa ujumla, mirembe. Mirembe tena. Mirembe ya ufufuo.
Jua kama kuna mahali unasalimiana na mwingine asalimiani, hakutarajia hii sherehe leo.
Hebu angalia mwenzako na msalimie. Muulize leo sherehe ya leo iko namna gani? Sababu nikirudi pale nyuma, kuna mwenye amesema alikuwa anatarajia tu kukuja kwa mkutano, lakini hakujua kuna sherehe. Na hivyo ndivyo jinsi Biblia inaniambia Yesu atakuja kupitia hiyo njia. Utakuwa tayari? Utakuwa tayari kwenda na Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Mimi ni shukrani kuu kwa siku ya leo, kwa maana amenirudisha tena nyumbani mahali nilitoka. Praise God. Semeni haleluya. Kunazo sauti mbili ambazo zimefufuka mahali na zikasema mirembe kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ni assembly tofauti, Lang'ata na Siranga, wamama wawili. Na nikienda katika maandiko inaniambia kwamba nabii mmoja akikohoa kule nyuma wa mbele, ukiwa unapiwa ukweli mbele, pia ukiwa unapiwa ukweli, chukua hiyo sauti ya kule. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hao wote wamekalia pamoja ni manabii wa Mungu. Wapigieni makofi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba popote uendapo utende mema. Mimi nilikuwa hapa, I'm a former pastor, not president, I'm a former pastor. Sehemu hii. Na mwenye ananitoa ndiye alifanya nikuwe former pastor nitumwe kwingine. Na tena nimekuja kushuhudia vile naye ametolewa na mwingine akiwa karani wangu sehemu ya Siranga. Jipigieni makofi. Si kazi ya Mungu ni tamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la muhimu wapendwa, ni tulinde imani. Jambo la pili, tupendane. Jambo la tatu, tuache masengenyo, tutauona ufalme wa Mungu. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Nimewaletea karani wangu kule akiwa chini ya kijiji, na nimeomba pale na nikaona Mungu kupitia kwa maandiko alisema ya kwamba mti mzuri ni ule utoao matunda matamu. Hapa nilikuja nikapata matunda mazuri wakanilinda. Si mnaona watu wa Kariobangi bado ni mimi naendelea kunona. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Hata Usiranga mkirudi tena mpeane hiyo ujumbe. Hapa ndio nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu tena amepanda kule inji nyingine tena imerudi mahali mchungaji former alitoka. Ndio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Pastor mwenzangu ni yule tumekaa na yeye kwa kazi ya Mungu. Pastor hana maneno. Mimi siwezi sema pastor ako na maneno mengi. Biblia tu na Injili. Na kazi ya Mungu iende mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la muhimu nitawaachia tu maandiko katika kitabu ya Wafilipi 4:6-7. Hiyo ndio itakuwa mwisho wangu. Wana wa Assembly ya Kariobangi Assembly, msome hiyo maandiko. Najua mahali itawatoa na mahali itawaelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati wa muda mimi sitasoma maandiko, lakini mwende msome, hata mnaweza soma mkiwa na Biblia. Ni Mwisraeli mgani hana Biblia hapa? Hata simu ziko na Biblia, si ni kweli? Lakini mimi sipendi ya simu. Napenda ile ya kununua kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 4:6-7 inasema kuhusu imani na inasema mambo mengi ambayo yanafaa tufanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani anijui? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semeni haleluya.
Haleluya.
Kwa majina ni former pastor Bernard Khalisia ambaye anatoka Siranga akiingia Mathare Assembly, na Mungu wa Israeli awabariki na walinde kwa amani. Nikiwa chini ya Bishop ya Murang'a, mtu ya nguvu amelinda kwa maombi, hata sijui nitakuwa nitakupatia nini hao viongozi. Maombi yao inafanya mpaka nakaa mtu strong. Semeni haleluya.
Haleluya.
Si hata nyinyi mnipigie makofi.
Bwana asifiwe. Tutaendelea hivyo.
Na pia nitakaribisha chief wangu ambaye ni wa Lang'ata Sub County, pia aliseme kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mrembe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama mrembe.
Amen.
Wamama mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya furaha. Wazee mrembe.
Rembe, rembe, rembe.
Mrembe sana. Mrembe zaidi. Mimi sitaenda kwa mambo mengi sana, nitaongea tu kidogo alafu nimalizie hapo. Ninashukuru sana ambao Pastor Daniel, sasa zaini Reverend Daniel amekuja kwa toketi yetu ya Chief Minister. Amekuwa mzuri, nimempenda sana, amekuwa rafiki yangu na mimi ni kama baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunashirikiana tu kwa kila jambo, tunaongea pamoja, tunakuwa pamoja. Yeye ni mzuri sana, nimeona mmemlinda sana vizuri hapa watu wa Kariobangi. Nafikiria mahali anaenda pia, najua pia tena watamlinda vizuri. And nimesikia vile ameongea. Yeye kama